Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Siku ya Jumanne, taifa la Urusi lilipitisha sheria ambayo itaruhusu biashara kutumia cryptocurrency, yani sarafu, katika biashara ya kimataifa, huku ikulu ikiendelea kutafuta njia za kukwepa vikwazo kutoka nchi za Magharibi. Nchi za Magharibi zimezindua duru kadhaa za vikwazo dhidi ya nchi ya Urusi na watu binafsi wanaohusishwa na Rais Vladimir Putin tangu kuanza kwa uvamizi kamili mnamo Februari mwaka 2022 kwa matumaini ya kumaliza rasilimali na vyanzo vya mapato vikifufuza vita hivyo. Katika mwezi Juni, shirika la Marekani la kudhibiti na kuzuia magonjwa maarufu kama CDC, ambapo pia Atlanta, Georgia, Marekani na nchi zingine zilizindua wimbi jipya la vikwazo ambavyo vililenga taasisi za kifedha za nchi ya Urusi pamoja na vyombo na watu binafsi walioko huko nchini China na kwingineko ambavyo vinasaidia Urusi kukwepa vizuizi vilivyopo. Biashara kati ya nchi ya Urusi na nchi ya China imeongezeka kwa asilimia 121 tangu mwaka 2021, ikipunguza jukumu la Wachina kama maisha ya kiuchumi ya Moscow, ambapo mfumo wa malipo unaofanya kazi ni muhimu kwa kudumisha mahusiano ya kibiashara na Urusi ilikatoa kutoka kwa mfumo wa kimataifa wa SWIFT mwaka 2022. Mnamo Julai 29, chombo cha habari kinachodhibitiwa na serikali cha Urusi maarufu kama Kommersant kiliripoti ya kwamba benki za nchi ya China zinakataa na kurudisha takribani asilimia 80 ya malipo ya nchi ya Urusi yaliyotolewa kwa yuan ya China chini ya shinikizo kutoka mataifa ya Magharibi. Biashara za Urusi na watu wanaojaribu kufanya malipo kisha kupoteza pesa kwa tume na ada ya uongofu na hawawezi kukamilisha shughuli hiyo. Kampuni za Urusi zinazofanya biashara nchini China zimeendelea kutegemea huduma za wapatanishi ambazo zinasaidia kuwezesha uhamasishaji wa pesa na bidhaa ambazo zinaweza kuongeza mahali popote kutoka asilimia 3 hadi asilimia 10 ya gharama zinazohusiana na tume hiyo. Ambapo shirika la Reuters limeripoti ya kwamba sheria hiyo mpya itaanza kutumika rasmi mnamo mwezi Septemba, lakini pia huenda halitaathiri marufuku iliyopo ya sarafu za fedha zinazotumiwa kwa shughuli ndani ya nchi hiyo ya Urusi. Benki Kuu ya Urusi itaunda miundombinu ya majaribio kwa malipo hayo ya kidijitali, ingawa hakuna maelezo yoyote yaliyotolewa juu ya hilo. Na pia jana nilikufahamisha kuhusu Ukraine kupewa onyo na nchi ya Slovakia juu ya kusitisha kwa upitisho wa bomba la mafuta kutoka Lukoil nchini Urusi na kusambaza sehemu zingine baadhi ya nchi hizo za Ulaya kama Slovakia. Sasa nchi hiyo ya Ukraine muda mfupi iliweza kujibu na kusema ya kwamba iko wazi kushiriki mashauriano na muungano wa Ulaya kuhusu usafirishaji wa mafuta ya Lukoil ya Urusi ikiwa Brussels itaamua kutumia utaratibu unaofaa. Heorhii Tykhyi, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje, alibainisha hivyo mnamo siku ya Julai 30 kuamkia Julai 31. Wanasisitiza utayari wao wa kujiunga na mashauriano ndani ya mfumo wa utaratibu wa tahadhari ya mapema chini ya mkataba wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya na Ukraine ikiwa tume ya Ulaya itafanya uamuzi kama huo, Tykhyi alisema wakati akitoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari siku ya jana ya Jumanne. Mnamo mwezi Juni, Ukraine iliweka vikwazo vinavyozuia usafirishaji wa mafuta ya bomba kutoka Lukoil kwenda Ulaya kati ili kukata chanzo cha mapato cha Kremlin kutumika kuunga mkono jeshi lake, japo marufuku ya Kiev haiwahusu wauzaji wengine wa mafuta wa Urusi ambao bado wanatumia bomba hilo. Nchi ya Hungary na Slovakia ziligeukia Umoja wa Ulaya mwezi Julai, huku vikwazo vya Ukraine vikikwamisha vyema ugavi huo kutoka kwa kampuni ya Urusi ya Lukoil kwenda kwa nchi hizo mbili kupitia bomba la Druzhba. Maafisa wa Hungary na Slovakia walilalamika kuwa Ukraine ilikuwa ikikiuka makubaliano ya ushirikiano wake na Umoja wa Ulaya na kuitaka Tume ya Ulaya kuingilia kati tatizo hilo. Akizungumzia jinsi Hungary na Slovakia inavyokabiliana na marufuku ya usafiri wa mafuta wa Lukoil kupitia nchini Ukraine, Tykhyi amesema Ukraine inathamini ushirikiano na majirani zake wote wa Ulaya na inaishukuru kwa mchango wao katika shinikizo la vikwazo kwa Urusi na kudumisha utulivu wa kikanda na pia juhudi za mseto wa vifaa vyake.
Uongozi wa Slovakia awali ulitishia athari ambazo hazikueleweka dhidi ya Ukraini, ukikumbusha jukumu muhimu la Slovakia kwa usambazaji wa umeme katikati ya naksi ya nishati ya Ukraini iliyosababishwa na mashambulio ya nchi ya Urusi. Nayo nchi ya Hungary imesema itaendelea kuzuia kutolewa kwa euro bilioni 6.5 ambazo ni sawa na dola bilioni 7 kutoka kituo cha Ulaya cha ujenzi wa amani maarufu kama EPF kwa ajili ya msaada wa kijeshi wa Ukraine hadi Kiev itakaporuhusu usafiri wa mafuta ya Lukoil ya Urusi kwenda baadhi ya nchi hizo kama Slovakia. Asante sana kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi. Hii ni JMTV.